Lakini uwezo wangu nadhani unautambua. Nakuhakikishia kuweza kutimiza hii kazi.
Sawa, kwa makini. Kishamaliza kazi hii kuna nyingine nataka nikupatie.
Sawa.
Unaweza ukaendelea na shughuli zako.
Umbea kila dakika, alokuleta ndo anayekukataa.
Master, kumbe unitaki mimi, kumbe una mwanamke unayempenda.
Sio kweli. Hakuna mwanamke ambaye mimi nampenda.
Hapana Master, nimeshuhudia kwa macho yangu mawili ukimkumbatia mwanamke. Kumbuka na mimi ni mwanamke na hisia na kupenda Young Master. Naomba nielewe.
Sihitaji kuwa karibu na wewe kwa sababu sihitaji kukupoteza.
Hapana Young Master, mimi nipo tayari kuwa karibu na wewe.
Sio rahisi kama hivyo unavyofikiria. Kaa mbali na mimi.
Papa, naishi hapa. Mama Zue, jamani samahani.
Shida yako ni?
Samahani Mama Zuu, nina maongezi ya faragha kidogo bwana. Habari je leo?
Habari zangu zinakuhusu nini? Ongea ulichonitia.
Ni hapa nimeamunya hapa na sikuja mbia mboga. Sasa vitu vingine vinakujaga kizalula tu. Mimi unavyonijua kama Zuchu toka huko wewe tumsimpati huko Mtwara huko unanijua wasifa wangu sasa. Na mimi sitaki kuzunguka sana bwana, kwa sababu Mama Zuu najulikana toka ninge mjini hapa Dar es Salaam. Unajulikana kama Mama Zuu ndo anawalelea wale vijana. Mimi kidogo nikasema hapa hapa shida zangu Mama Zuu anaweza kunitimizia. Nikasema humu humu nikikutana na Mama Zuu basi nitamwambia. Na unapokuona hivi ndio vitu vyangu bwana, sababu hizi nyekundu hizi ni kama sio kuzika siku zako basi wewe ubaya ubwela bwana.
Wewe Zuchu, tena ukome. Ukome tena na ukome mara hizi tatu. Hivi wewe mimi nitakupeleka wapi kuanzia juu mpaka chini ukijiangalia? Nakupeleka wapi wewe? Eh? Hata kama nalea Mama Zuu siwezi nikalea mtu mchafu kama wewe. Zuchu wewe mchafu. Zuchu unanuka. Hivi ujioni? Eh? Yaani mimi hivi nilivyo Mama Zuu, eh? Mtu mwenye shepu yake, eh? Hata kama nalea watu, mimi naweza nikakuchukua wewe ubao wewe. Nakupeleka wapi mbwa wewe? Tena ukome.
Hasa hata kama kunipeleka kwingine kote wezi, nipeleke toka Mpalange mimi nitaenda bana.
Wewe. Nadhani nilichoongea umenisikia. Nadhani umenisikia vizuri. Sitaki kunishobokea tena, iwe mwanzo na mwisho. Ukome ukiona hii sura ukanisimamisha kuongea upumbavu. Mchafu mkubwa wewe. Wewe mbwa ye. Haya, na wewe nini? Waone kwanza sura zao zilivyokuwa nyeusi. Kama mmelipukia na mabomu ya Mbagala. Tena mkome mbwa nyie.
Sawa.
Tena ukome.
Asante. Hii mwanangu, mbona una shobo eh? Unapoingilia mimi na unataka kuingilia hapo hapo. Acha ulofa bana, sawa? Toka kule mimi unanichungulia tu.
Sema naye umezidi utimbulo. Kila siku nilikwambia uache domo zege. Yaani Mama Zuu naye ukataa. Wewe Mama Zuu ukataa wewe. Na anavyotulea sisi hapa mtaani wewe unakataa wewe. Vijana wote wanaelewa Mama Zuu, wewe unashinda kupita pale. Au kisa Makonde? Wewe inabidi twende kwa mshua kipala, kipala ingwe, ndevu ushenzi. Haiwezekani Mama Zuu akukatae. Wewe Mama Zuu anakukataa wewe na hajakata hajai kumkataa mtu. Shida yako mingi kwambia ukweli ndio hiyo. Unanifanyia hivi kwamba mimi atema mate, si ndio?
Mimi nikwambie tu mwanangu ng'ombe wewe moja. Ni kweli ukiongea na mimi bwana unamwaga bwana. Unamwaga mimate.
So wewe mwanangu sema sawa, hamna shida. Mwambie Mama Zuu akumwagie na wewe.
Basi nitaenda kukoncha kipaa. Ovyo, anakufuatilia. Tunatanyia ng'ombe.
Ndo maisha yetu, tumekuwa peke yetu, Wakishua usije.
Mama Zuu, yani mimi moyo wangu unaumia tena, yani unaumia tena, naumia kweli.
We.
Kweli. Yaani Young Master mimi nampenda, lakini kila nitakalomwambia anielewi, yani anielewi wala anisikii.
Makubwa. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Toka huku kukua kwangu mimi Mama Zuu, eh? Toka nilivyokuwa mdogo mpaka nimefikia hatua hii ya utu uzima, mimi sijai kusikia mwanamume atongozwe na mwanamke akatae. Ndio kwanza namsikia Young Master anakukatalia wewe. Hey. Basi hiyo itakuwa hatari. Yaani uzuri wote uliokuwa nao mdogo wangu, yule anakukatalia wewe, umemshinda kabisa.
Ndio hivyo shoga yangu, yani hata anielewi na ninavyohangaika. Kila kitu namwambia, lakini hata anisikii wala anielewi.
Sasa sikiza nikwambie mdogo wangu. Mimi naelewa nini mapenzi. Yaani hapa tulikuwa tunakuzungumzia wewe hapo Young Master. Hivi Young Master, huna hata moyo wa huruma eh? Hebu muangalie mtoto mzuri kama huyu. Ana kasoro gani huyu? Mwenzo kakwambia ya kwake ya moyoni, anakupenda, anakuhitaji, ana hisia na mapenzi na wewe, lakini wewe yani kama vile humjui.
Mama Zuu, kila kitu huwa kina sababu.
Hata kama kuna sababu, lakini sio vizuri Young Master. Mtoto anaumia huyu, ana raha mpaka anaamua kuja kuniambia mimi mtu mzima. Mimi naelewa nini mapenzi. Naelewa kisu kikigonga kwenye mfupa Young Master.
Unafikiri mimi sina moyo? Acha muda ufike, kila kitu kitakuwa sawa.
Sikia nikwambie, amnage mkate mgumu mbele ya chai, yule atalainika tu. Nisikilize mimi, yule lazima atakukubali, usiwe na wasiwasi.
Kweli Mazuu. Sawa, nakuaminia.
Hey, jamani linaniwasha. Nasikia kama vile kona kwamba nanikeleketa. Jamani, nikasema huu haulali. Na upeleka mzima mzima wa moto, lazima nikuletee ndugu yangu.
Nipe.
Hey! Ah, umeona wapi mbwa koko kulilia mapenzi?
Hey! Mbona mapenzi?
Ah, humo tu. Upo? Tinti tinti shoga yangu.
Chinchi huyu huyu.
Anamlilia Young Master. Eti yo, Young Master nimemwambia mimi nampenda, kanikatalia. Mimi naumia sana moyo wangu uko he, akubwa. Nikabasi sawa.
Bloila nayo kaenda kulilia mapenzi.
Ndio hivyo tena. Mimi tena dako kama unavyonijua. Mwandishi wa habari wa kufanyaje? Wa kujitegemea.
Wa kujitegemea mmoja.
Jeshi la mtu huyu mmoja. Mie tena nang'ata napuliza huko.
Una baya.
Nikamwambiaje mdogo wangu, usijali, utampata. Sasa ndugu yangu, yani yule ndo kaishiwa. Kwanza mimi binafsi yangu, yule Young Master nalilepua. Aka.
Kanya machoma.
Umeona eh? Mimi mwenyewe napendaga watoto lakini sio kwa Young Master. Yaani yule sijawahi kumwaza wala kumfikiria, lakini yeye ndo analia jamani. Kwa sura gani ile?
Huo ni aibu.
Basi tena acha nimpambe oh, Young Master sasa ile lele, nikasema wewe.
Ukamjaza.
Nikasema wewe leo humo tu. Shoga yangu.
Umbea nao.
Umbea tumeongea muda mrefu. Nimepigiwa simu ya mteja wangu atakwenda kusuka. Kesho mimi marejesho. Kwa hapa shoga yangu niache, niende zangu nikamsikie mteja wangu, kesho nipeleke marejesho.
Nkajua umeacha shoga yangu.
Naanzaje kuacha?
Dada yangu wewe upoi wala uboi.
Ndo maisha yetu, tunaishi peke yetu, wakishua usije kwetu takufa kwa.
Mwaju, afadhali leo nimekutana na wewe. Maana siku nyingi sana nilikuwa natamani kukutana na wewe niweze kueleza kitu nilichokuwa nacho katika moyo wangu. Kiufupi, nisiongee maneno mengi nikaonekana mimi tapeli, nikaonekana mimi muongo. Mimi nakupenda sana na nina hisia na wewe.
Yaani wewe unanipenda mimi.
Hey, ndo mimi nakupenda ndio.
Haya, sema sio mbaya wala nini.
Utanifaafaa kwenye mambo vyangu vidogodogo, si unajua?
Najua hilo.
Ila sasa nikuulize swali. Nikikuomba sasampa utanipa?
Pesa tu? Ah, pesa sio shida zangu. Hizo kuhusu pesa tu. Utapata. Pesa zinatafutwa, ila binadamu atafutwi.
Usitoke na mimi eti sina.
Kibarua kishaingia nyasi hapa.
Umeishiwa nini ndugu yangu? Eh? Huo uzuri uliokuwa nao huo, eh? Wakwenda kuchukua uchafu. Kwa hiyo ndio ungekuja kwangu kuja kunitambia, dada nimepata mwanamume, mwanamume yenyewe ndio huyu asiyojua kuoga. Sikumbuki mara mwisho ameoga lini huyu. Ananuka. Eh?
Dada, unajua nini? Huyu hapa nataka tu nimtumie katika maslahi yangu.
Maslahi gani wewe unajishusha? Huyu atakupa nini huyu? Kwa hiyo maana siku hizi moja umekuwa shimo la taka. Eh? Umekuwa choo cha kulipia wewe. Nakuuliza maana choo cha kulipia bei rahisi 200 mtu anakojoa. Upo. Uoni haya wewe? Kwa nini alichokuwa nacho huyu? Mwanaume achezi mbele wala achezi nyuma. Koti kama vile anaumwa baridi kila siku, asijua kuoga, asijua kubadilisha nguo. Hapo alipo ananuka. Eti wewe dada utanisogeza na kusogeza kitu gani? Kwa mwanaume gani?
Basi.
Muone kwanza. Wa mchafu kuoga eh. Kwenda kule.
Mama Zuu
Mama Zuu nini nenda tata kasasampa. Muone miwani yake.
Au Mama Zuu, yaani kila sehemu anaharibia watu mipango tu. Kisa yeye limekuwa bonge la dada linaharibia watu. Wewe mshangazi nani anakutaka wewe na ushangazi wako huo? Eh? Niachie mimi mtoto mzuri, mimi niburudike naye huyo. Mtoto alikuwa tayari kashakubali. Na sio kama kashaanza, kashakubali. Ila yeye sasa ndo kashakuja, eti yo akufai, sijao. Unataka kuniogeshe wewe au unanitaka? We dada, hebu kuwa na akili vizuri we. Mimi mshangazi sitaki. Mishangazi nyinyi mna UTI. Mnataka mniambukize mimi UTI? Eh? Mimi kijana mdogo mwenzako, niachie vitoto vya 2000 hivyo niburudike navyo, eh? Nikapige unu 1 2 3, mambo yawe sawa. Yeye linakuja, oh mimi hivi na hivi.
Maisha yetu tunaishi peke yetu, wakishua usije kwetu takufokoa.
Da! Bora leo mwanangu, leo nilivyokukuta, bora nilivyokuingilia mchana kwa upe hadharani.
Wewe ng'ombe wewe, tena ukome sasa. Sisoma konde wewe, sio sisi janja sasa. Mimi kuniingilia wewe upate tabu sana. Tena mchonyo wangu kuona ba. Bwana wewe ufanye kazi.
Okay, basi sawa, hamna shida kama unataka kuingiliwa fresh.
We tena hapo ndo napotaka po tena sasa. Mimi sipendi kuniongeza Kiingereza sasa. Mimi unavyoniona hata shule kubeba vidumu na maji sijabeba sasa. Tena niache niongeze Kiswahili. Ovyo.
Basi sawa, basi sawa, sawa. Mwanangu leo nimepita mtakati. Mwanangu nimekutana na bonge la dada mwanangu. Pisikali, twiga, mtoto kaimdai 1, mtoto ana shepu. Kiuno kinajulikana kilipo, shepu inajulikana ilipo. Tumbo linajulikana, tumbo flat, clean.
Mwanangu ng'ombe ongera bwana. Sasa tunaongera sana. Sasa maana kupambana kupata mtoto.
Mimi na mimi ubachela, mimi na ubachela basi, umebaki wewe tu mwenzangu.
Sasa tuachane naye sasa. Mimi nataka niende kuliona hilo nani mwenye UTI nani. Bonge la dada nataka niende kuliona.
Twende, mimi na baya. Twende ukamuone.
Ubachela umeuacha mwanangu.
Ame bachela basi. Yaani sasa hivi ni hapa.
Wapi? La huku nakwenda huku.
Na moyo wangu umejaa tu hisia zako Young Master. Yaani ingekuwa upa hapa napasuliwa, ungeona jinsi mimi ninavyokupenda Young Master. Naomba nielewe.
Sawa, lakini mimi sipo tayari ukiona ukiwa unapotea katika dunia hii. Naomba kaa mbali na mimi. Ninaona kazi alionipa Blaza Mkango inaanza kunishinda. Nimeingiwa katika jopo la mapenzi na hisia kali na huyu mwanamke. Sijui itakuwaje.
Kwetu mama, kwetu Swahili, maisha yetu jamaa.
Kipenzi, leo bwana nimekuja kukutambulisha kwa rafiki yangu kipenzi. Huyu anaitwa Zuhura aka Zuchu.
Shemeji, kama alivyokutambulisha ng'ombe sasa, mimi ndo jina langu la sasa, wanaita Zuchu chu.
Jeshi Makonda wa kwanza kutoka mjini huko na Njilinji huko, nkaja hapa mjini Dar es Salaam. Sasa nimetoka huko kwetu Mtwara. Sasa unavyoniona mimi sasa, mamangu ndo Khadija Kopa. Sasa na mimi ndo nilemba nyimbo Amanda Amanda, nikae naye toshi mbwa mimi sasa, nikaja na nyingine leo ani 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 ani, ndo mimi.
Wewe naye nini? Wewe sijamaliza kukutambulisha unaongea wewe unaongea ongea nini? Hebu subiri kwa nimalize kukutambulisha. Ah, sikilia sasa. Zula. Hii ndio piskali nilikuwa nakwambia shemeji yako. Simuona mtoto alivyokuwa mzuri, mtoto kanyoka, eh? Mtoto shepu shepu, mtoto kapanda hewani. Huyu ukisikia twiga ndo huyu. Tumbo sasa, tumbo flat screen, Huawei. Safi kabisa. Simuona au nimeongopa?
Huyu ndo bonge la dada.
Ndo huyo huyo.
Kwanza stop kadi tatu. Shemeji yake kivipi?
Wewe.
Unanijua?
Si mpenzi wangu.
Mimi na penzi tumeanza lini? Mimi na tunajuana? Inatakiwa balance shobo kaka, sijui unanielewa? Unanijua vizuri? Hunijui sikujui. Aya, mimi na penzi tumeanza lini? Mara o shemeji, mara sijui nini, mara si kimeenda kimerudi. Mimi na tunajuana? Kaka unitafe. Siwezi nikaa na mwanaume wa hovyo kama wewe. Sijui umenielewa vizuri? Ukitaka kuwa na mimi, jitathmini juu mpaka chini. Sijui unanipata vizuri mpaka hapa?
Kwa hiyo nikataa mbele kweupe.
Lakini shemeji, vitu vingine vinakujaga kizalula tu.
Wewe ukome wewe. Nani shemeji yako? Maswala yako kinaona shemeji shemeji ushindwe. Sawa? Mbalance shobo nyinyi wanaume sawa? Tafuteni kazi za kufanya. Siwajui hamnijui. Shemeji shemeji waone kwanza sura zao. Mimi na tunajuana? Muone kwanza ulivyopauka.
Ndo maisha yetu, tunaishi peke yetu, wakishua
Mimi nakwambia tu kweli, ng'ombe saa mtu wenyewe unavyomwona saa amenyata, amenyata bwana, anajiona nzuri. Eti we nzuri, we nzuri ovyo aba. Mwanangu usilie saa, usijali, mimi nitakutafutia utia isugu saa ovyo.
Mimi silii. Yule kajikaza tu pale kwa sababu akuona wewe. Lakini yule ndo yeye yule alikutana naye pale kanikubalia kabisa kila kitu. Oh, mimi nimekupenda, wewe unanifaa.
Wewe lofa, nakujua. Nakujua tena saa. Mimi kufanya hapo sifuatilia yote isugu kama zile saa. Yule kwanza namuona yule anatumia azuma hata kichoma sindano pale kingi haifanyi kazi inadunda. Komwe tulimetangulia. Ovyo tutoke mwanangu.
Ah, huku kwetu bala, kwetu bala, pake na nyuma sana. Ah, ndo maisha yetu, tumekuwa peke yetu. Wakishua usije kwetu, tafokolewa, kesi tuletee kwetu. Haya maisha yetu, tunaishi peke yetu. Wakishua usije kwetu, watakufokoa.
Hii inashangaza sana. Msichana mzuri kama wewe unapitia wakati mgumu kama huo. Eti kwa nini ujionee huruma kwa hali yako? Haustahili kupitia maumivu kama haya. Angalia sasa, hata ile nuru usoni wako ishaanza kupotea. Kwa nini usije kwangu? Nitakupenda, nitakuthamini, nitakupa kila kitu.
Sam, si kila maji ni ya kuoga, mengine ni maji ya moto. Ukijaribu kuyaoga yatakuunguza. Naomba kaa mbali na huyu mwanamke.